Habari za muda huu mtazamaji. Leo tuna taarifa nzito, taarifa ambayo inaweza kubadilisha sura ya uchumi na usalama wa rasilimali za nchi yetu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa siasa na harakati za mitandaoni, lazima utakuwa unamjua Mange Kimambi. Mara nyingi amekuwa akitoa taarifa ambazo mwanzoni huonekana kama uzushi, lakini kadiri muda unavyoenda, ukweli huanza kujidhihirisha. Leo Mange ameibuka na kitu kizito kuhusu uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Je, unakumbuka sakata la bandari? Basi inaonekana filamu hiyo hiyo imehamishiwa angani. Mange ameweka wazi nyaraka na madai kuwa KIA imeuzwa au ipo mbioni kupewa wageni kwa masharti ya ajabu. Je, ni kweli Tanzania imebakiwa na asilimia 10 tu ya umiliki wa uwanja huu mkubwa? Ungana nami mwanzo mwisho, uchambue kila neno alilolisema. Kwanza kabisa, turudi nyuma kidogo. Mange anaanza kwa kutukumbusha kitu muhimu sana. Anasema, na nanukuu, "Kwa mtakaokumbuka, mtakumbuka kuwa kipindi cha kampeni niliwaambia kuwa airport ya KIA inaenda kuuzwa kama ilivyouzwa bandari." Hapa Mange anajaribu kutuambia nini? Anatuambia kuwa hii siyo habari mpya kwake. Alishapiga kelele kipindi cha vuguvugu la uchaguzi na kampeni, kipindi ambacho masikio ya wengi yalikuwa yameelekezwa kwenye siasa za majukwani. Anasema wakati huo kuna watu walimuona kama mpuuzi na mchochezi na kwamba anatunga vitu ili kujenga chuki. Lakini leo ameamua kumwaga mboga. Anasema mchakato huu uliandaliwa kimya kimya wakati wananchi wakiwa bizi na kampeni. Hii inatupa picha kuwa wakati sisi tunashangilia majukwani, kuna mikataba mizito ilikuwa inapikwa ofisini. Sasa twende kwenye kiini cha taarifa hii. Mange ametaja jina la kampuni ambayo wengi wetu hatukuwahi kuisikia. Anasema kipindi cha kampeni huko BRELA, yani wakala wa usajili wa biashara na leseni, ilifunguliwa kampuni inayoitwa Transom Tanzania Limited. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, hii ndiyo kampuni ambayo inaenda kukabidhiwa umiliki wa uwanja wetu wa KIA. Lakini cha kustusha zaidi siyo jina la kampuni, bali ni namna shares au hisa zilivyogawanywa. Hebu sikia hii hesabu ilivyo ya kusikitisha. Mange anadai kuwa katika kampuni hiyo mpya, kwanza, Oman wamepewa asilimia 65, yani zaidi ya nusu ya maamuzi na faida ya uwanja wetu yataenda Oman. Pili, serikali ya Tanzania ndiyo mwenye nchi, ndiyo mwenye uwanja, imepewa asilimia 10 pekee. Na tatu, kuna kampuni nyingine imepewa asilimia 25 ambayo Mange anaitaja kuwa ni kampuni ya Abdul, mchoto wake. Hapa ndipo penye utata mkubwa. Mange anaposema Abdul ana asilimia 25, anagusa mshipa mpana wa uongozi na migongano ya kimaslahi. Asilimia 25 ni kubwa sana kwa mtu binafsi au kampuni binafsi katika mali ya umma kama uwanja wa ndege. Ukiunganisha asilimia ya Oman, asilimia 65, na hiyo kampuni ya Abdul, asilimia 25, unapata jumla ya asilimia 90. Hii inamaanisha kuwa serikali ya Tanzania inabakiwa na sauti ndogo sana, sauti ya asilimia 10 tu kwenye maamuzi ya uwanja wa KIA. Swali la kujiuliza hapa, je, huu ni uwekezaji au ni ubinafsishaji wa kimya kimya? Ikiwa mbia mkuu ni nchi ya kigeni na mbia wa pili ni mtu binafsi mwenye nguvu, wananchi wa kawaida wanafaidika vipi na hiyo asilimia 10 iliyobaki? Mange anasema huu ni ujambazi wa rasilimali za Tanzania unaoendelea kwa kasi. Lakini kwa nini KIA? Mange Kimambi anaenda mbali zaidi na kueleza sababu za kimkakati. KIA sio uwanja wa ndege wa kawaida. Uko kaskazini mwa Tanzania, kitovu cha utalii na madini. Mange anasema, na nanukuu, "Pale KIA ndiyo ilipo Tanzanite yenyewe." Anaonya kuwa kwa kuwapa Oman uwanja huu tunafungua mlango wa wizi mkubwa. Anasema Tanzanite zitaibiwa na kupitishwa pale bila shida yoyote kwa sababu wenye uwanja ni wao. Anaongeza kuwa wanyama na biashara ya pembe za ndovu itapamba moto. Fikiria hili. Kama wanaosimamia ulinzi, ukaguzi na mizigo pale uwanjani wanaamriwa na wenye hisa 65 kutoka nje, je, tutakuwa na uwezo wa kuzuia rasilimali zetu zisitoroshwe? Hii ndiyo hofu kuu anayoitoa Mange. Mange anamalizia kwa kueleza mbinu wanayotumia sasa hivi. Anasema kwa sasa wako kimya, wanasubiria mambo ya poe ndio watangaze rasmi kuwa Oman na washirika wao wamejipa KIA. Hii ni mbinu ya kisaikolojia. Wanajua kuwa wakitangaza wakati huu ambapo bado kuna maswali mengi, kelele zitakuwa nyingi.
Hivyo wanasubiri wananchi wasahau, washughuliki na matatizo mengine, ndipo washtukize tangazo hilo. Mange anawaita hawa kuwa ni mafisadi na wanyonyaji. Hitimisho na mwito kwa wananchi. Kauli mbiu ya Mange mwishoni ni fupi na nzito. Watanzania, amkeni. Hii taarifa sio ya kupuuza. Hata kama ni tetesi, ni jukumu la mamlaka husika kujitokeza na kukanusha au kutolea ufafanuzi. Je, kampuni ya Transam Tanzania Limited ipo? Je, hisa zimegawanywa kama Mange anavyosema? Je, kweli KIA inaenda kuendeshwa na Oman kwa asilimia 65? Sisi kazi yetu ni kukupa taarifa kama ilivyo. Jukumu la kuhoji na kufuatilia ni la kila mmoja wetu. Tuandikie kwenye comment hapo chini. Una maoni gani kuhusu sakata hili la KIA? Je, unaamini rasilimali zetu ziko salama? Usisahau kusubscribe kwa habari zaidi za kiuchambuzi. Hii ni The Storyline. Tukutane wakati ujao.